Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tiffah, mrembo Tiffah.
Yeah.
Tiffah bwana amepata tatizo bwana.
Katoto ka Tiffah kamboni kalembo eti au ni kalembo ka Tiffah kale bado kadogo, tukiita kalembo na watu tunakosea, unajua bado ni kadogo kale, bado ni katoto kapasifa kalembo.
Ah.
Sasa ni kazuri lakini sio vizuri.
Kwa hiyo tukisema karembo tunakosea.
Nitakuwa ningekuwa mdada mkubwa ni tunamsifia mrembo huyu bana Texas siku hizi, lakini aka bado katoto chipo tatufunge.
Kwa hiyo tunasema labda katoto kazuri.
Ya mtoto wa Diamond Platnumz, mtoto wa Zari, katoto kazuri aka ka Tiffah.
Lakini sio katoto karembo.
Kalembo aka unajua anakuwa mrembo, unajua ni mwanamke fulani kidogo au mdada fulani ambaye ameshakuwa. Okay.
E bwana, Tiffah bwana amepata tatizo bwana.
Yep.
Ya Tiffah amepata tatizo na kama Together Online tukaona why tusimjuze mwana Together pia aweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinaendelea. Na tunafahamu kabisa kwamba juzi juzi hapa kulikuwa na tatizo pia hata kwa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, au sio?
Wa Hamisa ya. Okay.
Akaunti yake ile, Hamisa alisema kwamba akaunti ya mtoto imeripotiwa na watu kwamba ile akaunti sijui ime violate rules kule Instagram kule.
Okay.
So hiyo akaunti hadi leo Hamisa ikabidi afungue nyingine.
Nyingine ile kama tembea hivyo.
Hiyo imetembea.
Kwamba iliripoti watu zaidi ya, walisema kwamba kunyang'anywa akaunti ni hadi ilipotiwa na watu zaidi ya watatu kwa kosa la aina moja. Yaani kwa mfano
Kwa hiyo manake kuna watu watatu pale walijikusanya.
kwamba huyu hapa anaripoti kosa lile lile ambao yani huyu hapa karipoti kwamba hivi sasa akaunti hii inafanya hiki na hiki na hiki, akapotezea. Akati tena mtu mwingine kosa lile lile, aisee akaunti hii imefanya hiki na hiki. Kwa wakifika zaidi ya watatu ile ina mwenye mmiliki sasa, kwa sababu naye kuna wa Insta sasa, acha mmiliki wa akaunti, mmiliki wa Insta yenyewe hiyo app anaichukua, anaipiga kwanza, anaweka, tunasema kwamba anaweka store. Kwa hiyo uenda kama utafuatilia ukatoa sababu zinazoeleweka unaweza kurudishiwa, lakini ndo huyu hapa mama ameona nani mwanadada nani huyu Hamisa akaona isiwe kesi, acha nifungue nyingine.
Hamisa Mobetto. Nifungue nyingine, au sio?
Okay, yeah.
Sasa kwa Tiffah na penyewe bwana kumetokea na tatizo hilo hilo kwamba akaunti ya Tiffah asivyo ukisearch, yani yenyewe imeenda mbali zaidi.
Yeah.
Yani hivi ile ulikuwa ukisearch unaikuta ya Dylan.
Ile ilikuwepo ya Dylan ilikuwepo kabisa.
Lakini hawawezi wakapost wala nini, au sio?
Ya, huwezi kupost picha. Yeah.
Yani maana yake ni kwamba unanyang'anywa umiliki wa ile kitu. Sasa ya Tiffah yenyewe haipo kabisa.
Yeah, haipo. Yaani haionekani, utasearch Princess Tiffah hakuna. Usearch nini nini Tiffah hakuna. Yaani account yake haipo, yani haijawahi kuishi kwenye page ya Instagram, kwenye Instagram haipo kabisa.
Sasa huyu sijui akafanyaje.
Na ilikuwa na followers wengi milioni 2.5.
Ilikuwa na followers wengi. Sasa wajinga bwana wameenda mbali zaidi. Jana tumeweza kuwaletea story moja hivi ambapo Uncle Shamte alikuwa ameposti picha moja hivi ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiposti ya Tiffah pamoja na Nillan.
Yeah. Okay.
Alafu akaandika kwamba hivi Tiffah account yako imefanyaje?
Okay.
Mara ya kwanza niliweza kuona comment ya hivyo, niliweza kuona comment ya hivyo kwa ilikuwa kwa Zari mwenyewe, au sio?
Yeah.
Kwa Zari mwenyewe alikuwa ameposti zile picha pia za Tiffah pamoja na Nillan.
Okay.
Kuna shabiki mmoja akaja akasema kwamba jamani, account ya Tiffah imefanyaje? Unaona?
Haionekani.
Haionekani mbona?
Okay.
Sikutilia manani sana.
Yeah.
Baadaye nikaja nikamwona pia Uncle Shamte naye ameuliza hilo swali kwamba account ya Tiffah imefanyaje. Kwa hiyo kuna wadau pale wakafunguka bwana kwamba eti Hamisa Mobetto bwana, mapambano imebidi afunge ile account ya Tiffah, yani aipakazie kosa iondolewe, ili vita izidi kuwa ya moto zaidi.
Kwaona yeye kwamba okay, iondolewe, kwamba na yeye ionekane kama ya mtoto wake ilivyopotea, basi na mimi acha nifanye hiki.
Yani tupoteze wote.
Lakini Zari hata hajaitolewa, hajaliongelea.
Ya hajaliongelea.
Zari yupo kimya, sijui yani sijaelewa ni kwa nini.
Wende huko anafuatilia.
Huenda anaifuatia kwanza chini chini, baadaye ndo
Lakini sasa sema angetoa tatizo, angetoa taarifa kwamba bwana account bwana imefanya hiki na hiki na hiki.
angetoa taarifa. Yeah.
Lakini kuna wale ma IT wale wataalamu wa mambo ya kucheza na vidole, wale Wale ukiongea nao wanaweza wakakusaidia.
Okay, wale wataalamu. Yeah. Wakairudisha, okay.
So kama ya Irene Uwoya.
Yeah.
Ya Irene Uwoya ile, yeye anasema alisahau password.
Yeah.
Hadi sasa hivi Irene Uwoya toka mwezi wa kwanza hajawahi kuposti chochote.
Hajawahi kupost.
Toka mwezi wa kwanza akaunti ya Irene Uwoya hajawahi kuposti chochote, na ile akaunti
Yeah, hata ukisearch ipo inapatikana.
ipo kabisa, ina followers milioni 5, ipo kabisa safi, milioni 5, watu wengi sana.
Okay. Yeah.
Lakini yeye alifanya interview na kusema kwamba ile akaunti haitumii kwa sababu alisahau password.
Okay.
Sasa kusahau password maana yake ni kwamba ukiongea na wale ma IT wale ni tatizo dogo sana. Ndio maana watu wengi walikuwa wanabisha kwamba account ya Irene Uwoya inawezekana kuna kitu kingine tofauti na password.
Yeah. Kuna kitu ya kweli.
Ndio watu wakaenda mbali zaidi wakasema, bwana, unajua Irene Uwoya anadaiwa bwana sana, anadaiwa, so ameamua kuweka bondi nini account yake.
Account.
Unajua account ina followers milioni 5, pesa ndefu sana.
Ile ni pesa ndefu sana. Sana, ni pesa ndefu mno.
Kwa mfano leo tukisema kwamba Diamond ile auza account yake kuanzia milioni 200, pesa nyingi sana,
Yule atakuwa atapiga mabegi. Anapiga hela nyingi sana. Kwa hiyo yani watu wasichukulie easy easy mtu kwa kumiliki account ambayo inakuwa na followers kuanzia milioni ngapi, milioni 2, milioni 3, na kwa maana yake ni pesa nyingi.
hatari sana hiyo ni pesa umewekeza.
Yeah, pesa mingi.
So yeah, ko ile account ya Tiffah haipo bwana, na ndio maana tunazidi kuona kwamba video nyingi za Tiffah sasa hivi anakuwa anaziposti Mama Dangote.
Okay. Yep. Mama Dangote na Koshamte ndo
Mama Dangote, Uncle Shamte na Zari the Boss Lady mwenyewe kule kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story.
Insta story.
Anaweka sana kule nanili za Tiffah, lakini kwa Tiffah kule kwake hamna. Kwa hiyo manake sasa hivi tuseme labda ikitokea labda Tiffah ametajwa kwenye mashindano fulani, anaweza kaachwa.
Yep. Yeah, of course. Kwa sababu ya account yake
Suliona nali Nilan aliweza kushinda mtoto anayevaa vizuri.
Nilan. Ya tuzo ile anayevaa vizuri ya. Kwa sababu walikuwa wanapita kwenye account yake wanaangalia, lakini sasa hivi huyu dada yake account yake ndo haipo.
Mtoto anayevaa vizuri. Unapita kwenye account na nini na nini na nini. Ukiangalia tena kuna zile biashara.
Okay.
Kuna yeye ni brand ambassador wa NMB. Manake vitu kama vile kidogo kama account haipo, tayari anafeli.
Ya lazima madili yanapita hivi.
Kwa maana yake kuna madili mengi ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anaingiza labda kupitia Tiffah, sasa hivi kidogo yatayumba. Ni kutokana na hiyo account kupotea.
Yeah, of course.
So ukienda kule kwenye account, kwenye Instagram ukasearch Tiffah, ukaona Tiffah hayupo, ya usistuke kwa sababu ile account ni kweli haipo, na huenda wako wanitafuta au wanifanyie uchunguzi kuweza kujua kwamba nini tatizo, kwa sababu haiwezi tu katoka toka bila tatizo.
Yeah. Au hackers wamefanya mambo yao.
Kwa mahaka labda wanaweza kuwa wamefanya kazi na ile account wamechukua. Unaona?
Okay.
Watu bwana wana kinyongo bwana.
Watu unajua, watu wana kidogo, unajua ukimwangalia mtoto mdogo sana alafu ana followers wengi, wanasema si kwa nini tusipite na hii?
Unanyang'anya account ya mtu bwana.
Unajua kwamba ai, si kwa nini tusichukue hii? Unacheki mtoto mdogo sana huyu hapa na followers milioni 2.5, karibia anaelekea milioni 3.
Pita na hii, tukipita na hii
Tukichukua hii hapa hii itatuboost kwenye issue zetu bana. Mkono unasemaje? Kwa hiyo wanafanya juu chini, wao ndio walikuwa wanatafuta toka kitambo sana. Lakini Zari akimhusisha na babake ni watu ambao wanaweza kupata IT mkubwa. Yani hata wakamtumia tena haka mwenyewe, tena haka huyo huyo wakamtafuta tena ambaye ni mtaalamu anaweza kahaki system akaitafuta
Ya hapo, yani hapo ni haka kwa haka.
kwa haka ya kwa uwezo aweza mwingine akairudisha haka ameshachukua, alafu wewe ujirudishe kirahisi rahisi. Ni ngumu.
Hey, bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita dona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.